Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna kupika mchuzi wa njegere na nyama. Hiyo ni nyama ni nusu kilo. Ninaanza kwanza kwa kuichemsha na nitaiwekea tangawizi pamoja na hiyo tandoori masala kijiko kimoja kidogo. Nitaweka na chumvi kijiko kimoja kidogo pamoja na limao kijiko tu cha chakula kimoja kitatosha. Baada hapo nitachanganya vizuri. Haya ni yale maji ambayo nilioshea nyama, yale maji ambayo yalikuwa yamebakia. Nitaanza kuchemsha nayo kwanza hayo hayo kabla sijaongeza tena maji. Ikishakauka utaongezea tena maji mpaka pale nyama yako itakapoiva. Baada hapo nitachukua njegere zangu hizo hapo, nitaziweka kwenye sufuria pamoja na maji kidogo na viazi. Nitavichemsha tu kidogo mpaka pale zitakapokuwa zinakaribia kulainika, lakini zisilainike zaidi sana yani. Nyama kama mnavyoona iko hapo inachemka, utaiwekea maji kama unahitaji haijaiva vizuri, na pia utawekea maji ili upate kamchuzi ambao utautumia kwenye kutengeneza sasa hii roast yetu la njegere. Baada hapo kama mnavyoona nitaanza sasa kukaanga vitunguu. Nimetumia ile ile sufuria ndio maana mnaona kama iko hivyo. Nimeitumia ile ile, nimetoa tu nyama na ule mchuzi, nikaweka sasa mafuta vijiko vitatu vya chakula, nikaweka na kitunguu. Pale kitunguu kishaanza kulainika, utaweka ile nyama. Utaacha sasa ile nyama ianze kujikaanga pamoja na kitunguu. Usisubiri kitunguu kiwe cha brown, kikianza tu kulainika, sababu tutaikaanga kile kitunguu pamoja na nyama kwa muda kama dakika 3, inakuwa kama hivyo. Ikishakuwa hivyo, tutaweka sasa hoho pamoja na carrot, alafu utaendelea kukaanga, kuchanganya vizuri, moto ukiwa size ya kati, usiwe mkali sana. Baada hapa nitaweka hii pilipili ya mwendo kasi kwa ajili tu ya harufu. Nitaweka na nyanya 3, nitachanganya vizuri. Baada hapo utaiacha hizi nyanya ziive, zilainike kwa muda wa dakika 1. Baada ya dakika 1 utaona kama hivyo nyanya zitakuwa ziko laini, yani zimeshalainika. Nitaweka tomato paste, nyanya ile ya pakti kijiko kimoja tu kikubwa cha chakula, nitachanganyia vizuri. Alafu utaweka ile supu ile uliochemshia nayo nyama ile iliyobakia kidogo utaweka. Kama hauna ama ilikauka unaweza ukaweka maji, lakini ukiweka hii supu ndio inaleta ladha nzuri zaidi. Baada hapo nitaweka sasa njegere ambazo kama mnavyoona hazijalainika, lakini zimeiva. Usiziache zilainike sana kwa sababu bado hapa zitachemka tena kidogo. Alafu tutaweka na viazi vile pia vimechemshwa lakini havijalainika sana. Baada ya hapo utaiacha ichemke kidogo. Ule mchuzi sijaweka chumvi kwa sababu ule mchuzi una chumvi na nyama pia ilikuwa ina chumvi, kwa mimi ilikuwa imetosha. Utaacha hapa ichemke kwa muda wa dakika 1 tu. Kama mnavyoona hapo tayari mchuzi wako wa nyama na njegere uko tayari. Usisahau kunifollow Instagram kama hujanifollow @ikamalle. Pia comment hapo chini unapendelea kula huu mchuzi na nini, kama ni chapati, wali, ugali, comment tu hapo chini. Pia usisahau kulike video hii kama umeipenda. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye.